Asa Matembo kila ukimwangalia unaona unapata karithi kwa nani, kachukua kwa nani, shehe lake nani, shehe lake nani. Tumeona wampita mashehe na walezi wetu hapa. Kazi hii lazima tuirithishe kwa vizazi na vizazi. Na kwa upande huu, wakati huu hakuna wakati mzuri wa kufanya hii kazi mnaoifanya kama wakati huu. Wallahi nawaambia, na nimekuwa nikiwaambia Sheikh wa wilaya, hakuna wakati mzuri wa kutenga muda wa kuhakikisha mnawajenga kiroho, kwa sababu walimu wanatengeneza akili, nyinyi mnatengeneza roho. Roho ikishatengenezwa akili inatengemaa. Sasa ni lazima mtumie nyakati hizi mlizokuwa nazo, kwanza kwa kurithisha elimu, lakini pili kushiriki shughuli zote za maendeleo, msiwe nyuma. Na mimi nampenda sana Mziwanda, Sheikh Mziwanda, sijawahi kupata fursa ya kumuona. Wallahi nakupenda katika njia ya Allah. Mimi nakupenda kwa sababu ya jambo moja. Farasi unamuita farasi, nyeupe unasema nyeupe, lakini pia umenyooka, na ndivyo inavyotaka. Tukishanyooka wote, hakuna jambo litakwama katika dini yenu. Ila mkiwa na kona kona nyingi, tutajiona kila siku tunachelewa kwenda. Hatuchelewi, ni vile tu hatujaamua kunyooka kufuata mambo ya msingi. Kwa hiyo niwaombe sana katika mambo ya maendeleo tusikae nyuma. Mimi nawaambieni haya kwa sababu nina ushuhuda mzuri sana. Mkija mkiwaangalia, mnao wengi wenye nasabu na sisi humu ndani kwetu sisi, ambao mkiwatumia vizuri kuna manufaa, kuna manufaa makubwa sana. Lakini mnawatumia, mnawatambua, mnawajua, kwenye kanzidata zenu wapo. Kwa hiyo fanyeni kazi ya kuwatambua vijana wenu walio ndani huku kwetu, mnawalinda, mnawaombea, miba mnaitoa, mawe mnayaondoa. Au ndo bado tupo katika zile zama za kwamba niko nyuma yako, ukigeuka uwaoni watu? Maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawajawahi kuwa nyuma yake, walikuwa naye bega kwa bega au walikuwa wanamzunguka. Hakuna wakati mzuri wa kumzunguka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kama wakati huu. Kuna wakati mzuri kama huu? Mashehe, maona mashehe zangu mapacha wa Mtume hapo. Hawa mnachowapendea huwa wanamkumbuka hata kwa kuomba, wanawatafuta vijana wao au vijana wengi walioko huko ndani. Inshallah Sheikh, tia dua, tia nia, lazima mwalinde watu wenu. Na Sheikh Debe, mimi nikupongeze sana kwenye hili, huwa ujifichi. Sasa tuwapate wengi, kina Sheikh Alhadi, kina Sheikh Walidi, kina Sheikh Mziwanda, wanaowazunguka watu wao. Pale Temeke pale kwa kina Mziwanda kuna mtu mmoja anaitwa Musa Kilakala, ni kijana wenu, mmemtengeneza hapa, mtoto wa Dar es Salaam, Dar es Salaam. Ila mnawakumbuka? Tukianza kuwataja hapa, mnao wengi matembo. Nazungumzia maudhui haya ya matembo wa Bwana Mtume. Sasa matembo nyie mko wengi, na hao matembo wengine wa huku ndani mnawakumbuka. Shughuli hizi lazima mwatambue matembo wenu wako wapi. Katika kipindi hiki msijione uvivu kuwakumbuka matembo wenu, matembo walio ndani na walio nje. Kwa hiyo mimi nilikuja hapa kwenye saa moja kasoro hii, baada ya kusikia kuna shughuli hii, nikaomba udhuru huko, nikamwambia bwana, ngoja nikawasalimie ndugu zangu katika imani. Na si dhambi kuwa kushiriki shughuli kama hizi.
Sione haya kutualika, tualikeni. Si tuna nasab na nyie. Na mimi kwanza mimi mtu wa twarika bwana. Kwa hiyo mkiniita huku nikija nasikia raha kabisa. Stress zote zinatoka. Kwa sababu anatajwa Mtume, makari wako, Qurani itasoma, wale wapenzi wa Qurani watapata faida ya Qurani. Wale wapenzi wa Maulid kama mimi tunafaidika, tunajisikia raha, nyoyo zetu zinapongeka, alhamdulillah. Sasa matukio kama haya, ndugu zangu, msisite kutushirikisha ili tuyafanye kwa ukubwa zaidi insha Allah, na msione haya. Na Sheikh, mimi nakupongeza sana. Juzi tulikuwa na Sheikh hapa, nimewaambia walimu, ili sio ombi, kwamba sasa hivi mashehe wapewe nafasi katika shule zetu ili elimu ya dini ifikishwe, ili tuondoe changamoto hii ambayo tunaipata sasa ya mporomoko wa maadili. Na naomba nitumie hadhara hii kuwaomba sana ndugu zangu, twendeni tukaimarishe maeneo ya maadili. Kuna maadili mengi sana. Hapa katikati mlisikia kuna kaupepo kalipita. Tuliwaondoa hawa watu ambao walikuwa wanatuharibia. Na bahati nzuri nilianza hapa hapa kwa shehe wangu wa kata Manzese hapa. Miaka na miaka tangu tunakuwa tunasikia kuna maeneo yanaitwa uwanja wa fisi, Matembo mpo. Kwa hiyo hata hapa historia ya Matembo kuna mambo mengi yalikuwa yanafanyika, ndio kuanzishwa kwa Matembo. Wakaanza kulingania watu, jamani, hizi sio mila zetu, sio ada zetu, sio desturi zetu. Leo hii na mwaka wangapi? Lazima Matembo mtanuke. Sheikh, ikiwezekana wahamasishe kuwe na matembo wengi katika wilaya nzima ya Ubungo ambao wanalingania watu kuwa katika maadili mema, katika mwenendo mzuri. Inshallah tumeenda hapa tumefanikiwa kwa sehemu kubwa sana, na inshallah tutaendelea. Tumewaondoa wale madada pale na makakapoa pia tumewaondoa. Tumekwenda Riverside tumewaondoa. Ilikuwa ni jambo gumu sana. Unaenda unajikuta huko mwenyewe, lakini unajua kwa sababu hili ninalolifanya litakuja kusaidia vizazi vya leo na vizazi vijavyo, na halivunji sheria za nchi, na wao ndio wanaovunja sheria za nchi, tunazisimamia. Nyie kazi yenu mtuombee tu dua. Wapo walijitokeza wakasema tunamdai bilioni 36, wakaenda mahakamani bilioni 36. Sasa ile bilioni 36 unadaiwa wewe kama wewe Hassan Omar Amiri Bomboko. Sasa mnaelewa hapo anayedaiwa hiyo bilioni 36. Lakini tunashukuru Mungu, huko huko kwao wanakokwenda huko wamebaki watano katika 29. Kila wakienda watu wanajitoa. Sasa niwaombe sana katika, na mlifanya hili wilaya ya Ubungo, mashallah, mlisimama katika kila msikiti wa Ijumaa na katika kila hutuba ya Ijumaa mkakemea matendo haya. Mimi nawashukuruni sana na naendelea kuwapongeza. Hili liwe zoezi endelevu kusimamia maadili, halikubaliki katika dini zetu. Na kubwa, ndugu zangu, la mwisho kwa kumalizia, tunakwenda katika maboresho ya daftari la kupigia kura. Niwaombe sana msiache kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura. Mseme haya mambo hayatuhusu, yanawahusu. Kwani ukienda kusoma kwenye tarehe, wale wataalamu wa sira mtatuambia yale yaliokuwa yanafanyika pale Bwana Mtume alikuwa anafanya ni nini? Ile mikataba ya Hudaibia ni nini ile? Hata neno lenyewe mnalosema siasa, siasa asili yake ni neno la Kiarabu. Kiswahili, katika Kiswahili hakuna neno liloitwa siasa. Asili ya neno lenyewe ni huko kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa msiache kushiriki katika mambo ya msingi mkaona kwamba haya yawahusu, haya yanawahusu. Kwa hiyo nawahusia sana, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Lakini pia tusiache kutimiza wajibu katika mifumo ya kila siku ya maisha yetu ndani hapa kwa wakati huu ambao tunaendelea nao. La mwisho ni waombe ndugu zangu, tuiombee nchi yetu na tumwombee Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu sana, ampe umri mrefu, lakini amuimarishe nyoyo yake pia, aendelee kuwa na madhubuti, aendelee kutuongoza inshallah. Wabillahi taufiki wa hadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Mheshimiwa Hassan Bomboko kwa maelezo yako mazuri. Naam. Naelezwa Sheikh wa wilaya anasema watu watatu tu ndio watakayemtoa mheshimiwa, kwa sababu kuna sehemu muhimu anaelekea. Watu watatu tu ndio ambao wataunga huo msafara ambao mheshimiwa anaelekea, kwa sababu tusiziharibu ratiba zetu. Msafara ndio unaondoka huo, watu wengine tukae chini, tutoke watu watatu tu ili tusiharibu taratibu zetu. Tuendelee kutulia. Sauti. Naam, sasa hivi ratiba yetu inaendelea. Isikilize kwa uzuri hii ratiba. Elekea kwangu mimi. Mheshimiwa, wakati uliokuwa unatakiwa umwelekee ni ule aliposimama hapa. Sasa hivi geuka kwangu mimi. Naam. Hivi sasa tutulie, tusikilize Qur'ani tukufu. Na Qur'ani hizi wakati zinasomwa kwa sauti nzuri na alhani nzuri, ni vyema tukawatunza hawa wasomaji. Lakini hizi Qur'ani lengo lake ni kumwandaa shekhe letu Shekhe Muharrami wa Mziwanda. Lakini baada ya kumaliza tu Shekhe Muharrami Madrasati Nuri kutoka Mtoni, mtatuburudisha kwa kaswida. Shekhe Vumbi tunaye katika viwanja vyetu. Mashekhe tafadhalini, karibuni tuketi chini ili tupate kuisikiliza Qur'an. Na kipindi hiki ndio watu mnatakiwa mtulie kweli. Wasomaji wetu wa Qur'an ni wawili. Atakayetufungulia ni Ustadh Juma Kinyasi na mbele yake ni Ustadh Hassan Mtulila. Bado naendelea kusema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Tutulieni jamani, Qur'ani inasoma. Karibu.
A'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'matil Islam. Ndugu zangu, nami niungane na waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemesha na kuneemesha, aliyetupa swia akatupa afya na kibali. Leo tumeweza kukutana katika siku hii ambao ndugu zetu hawa vijana Matembo Matembo, mimi nawaita matembo wa Mtume, wamekutana kwenye hadhara hii, kwanza kuwarehemu wazee wetu, lakini pili kumtakia rehma mbora wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza niwapongezeni sana kwa mawazo mazuri ambayo mmeyapata ya kuona upo umuhimu wa kufanya ibada hii ambayo leo watu kutoka katika kila pande ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini kila pande ya nchi yetu wako hapa wamehudhuria sambamba nanyi. Mwenyezi Mungu awalipe malipo yaliyo na ujira mwema leo na kesho akhera inshallah. Ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana kwanza kwa kuona umuhimu wa kuwa mnajijengea utamaduni wa kukutana katika kufanya ibada hii. Leo tumekutana watu hapa mbalimbali ambao kila mmoja ana daraja lake kwa Mwenyezi Mungu. Mimi viongozi wa dini nawashukuruni sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiendelea kuifanya. Sisi kama serikali, wajibu wetu mkubwa wa kwanza ni kusimamia shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo yetu, lakini maendeleo hayawezi kuja kama watu wake hawana utulivu wa nafsi, roho na akili. Na utulivu wa nafsi, roho na akili huja kwa watu ambao nyoyo zao zimebeba uchamungu ndani yake. Kwa hiyo kazi mnaoifanya.